Nipo na kijana wa mama Kizimkazi Mikoi Armando Kisugu, nipo naye kuzungumza yale ambayo yatakwenda kujili katika dimba la Benjamin William Mkapa. Vipi wao wanatarajia mchezo wa Simba Sports dhidi ya Young Africans, Young Africans dhidi ya Simba Sports tarehe 8 iliyokuwa ikizungumzwa sana tangu pale TFF kupitia bodi ya ligi watangaze kuwa Simba atacheza na Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko hapa kuzungumza mengi ambayo wao wanatarajia kipi. Endelea kuwa nasi hapa kama ambavyo tulivyokujuza. Rambaza nasi kila kona ya kimtandao, utatupata kwa jina moja la Wispoti TV, YouTube, Instagram utatupata kwa jina la Wisport_TV, TikTok napo pia ukiwa unapita unatabahari kidogo kidogo utatupata kwa jina hilo hilo la Wispoti TV. E bana, Mikoi Kisugu, wali gani?
Salama.
Kwa vizuri?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah rabbil alamin. Tumeamka salama, tuko maeneo station. Neema ya Mungu imepatikana asubuhi. Kimvua kidogo kimenyesha. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, kwa sababu hakuna yeyote ambaye anaweza kumpa amri Mwenyezi Mungu. Anafanya kun fayakun. Kuwa na jambo linafanyaje? Linakuwa.
Sawa, mimi nilikuwa natazama kwenye simu yako umepandisha mbele kidogo, nimeona picha unamtazama Ibrahim Abdullah Bacca akiwa na Khalid Aucho. Ni kwamba unajitahidi kuwaelewa Young Africans kwenye mchezo unaofuata.
Mimi nafikiri macho yako aliona vibaya. Mtazamo wako haukuwa sahihi. Nilichokuwa naangalia chengine.
Tofauti.
Labda zungumza nilichokuwa nakiangalia ili watu wapate kukusikia nyumbani mpaka we shida.
Nashukuru kwa sababu unajitahidi kuniruka, umepandisha paka ukafika taarifa ya serikali iwe na umri wa kijana kuoa au kuolewa. Lakini picha iliyokuwepo nimemuona Ibrahim Abdullah Bacca ameshikiliwa na Khalid Aucho.
Hii serikali iweke umri wa kijana. Maana yake kwamba serikali imethamini na kuona namna ambavyo vijana ndio kila kitu.
Na vijana ndio uti wa mgongo.
Na ndio vijana ambao Simba wamewasajili baada ya kujua ndio uti wa mgongo. Na ndio maana wanaangalia hapa, kumbe wewe macho yako wanaona vizuri.
Au umenikimbia?
Hapa eh?
Umemkimbia.
Hapa umeandikwaje? Kamera yako ni
Sio hapo. Kama tutaikosa, kama haitakuwepo sawa, mimi nitakubali. Sawa, tutageuza.
Sio umepita?
Anombo hii hapa, hii ipo. Sema taarifa ni ya chombo kingine. Ipo. Naona unajitahidi kuwapitia pitia.
Unajua siku zote nilichokuwa naangalia namna ambavyo serikali ilivyotoa tamko, watu wametoa maoni, umri gani kijana anatakiwa aoe, ndio kitu ambacho kikubwa nilikuwa nasoma. Nashukuru nawe Jafet umekiona. Na hii yote kuona namna ambavyo umri wa vijana umesema ndio nguvu
Kazi ya taifa. Yeah. Sasa mimi hapo hapo niulize, wale vijana wa Simba wanatakiwa kuoa wakiwa na umri gani? Maana wanaitwa vijana bado itakuwa.
Sisi tunaamini kwamba tunaoa si kwa sababu ya amri ya mtu, hapana. Tunaoa kwa sababu ya utaratibu wa kiimani. Kwa kila mmoja ataoa kutokana na imani yake jinsi inavyofanyaje, inavyompa.
Tarehe 8.
Mimi sijui tarehe 8, mimi najua kesho.
Kesho.
Tarehe 8 ya mwezi wa ngapi? Kwa sababu unapozungumza tarehe 8 unaweza kuzungumzia mwezi wa 9.
Hapana, tarehe 8 mwezi wa 8, yani huu mwezi.
Unajua mimi Mzaramo napenda sana kesho, kesho kutwa ndio inakuwa nyepesi zaidi kuliko tarehe.
Sasa mimi nazungumza tarehe 8 kwa sababu ukisema tu tarehe 8 mwanampira yote anajua kuwa Simba na Yanga.
Sasa mimi Mzaramo unanivuruga.
Kesho Simba atacheza na Young Africans majira ya saa 1 kamili jioni, ila saa 3 dakika 45 zitakuwa zimetosha kujua nani ataenda hatua ya fainali. Wewe unaona hizo dakika 90 zinampa nafasi nani?
Simba. Kwa sababu unajua unapozungumzia mpira unazungumzia pande kuu mbili. Maana yake kwamba kuna Simba na kuna mtu ambaye anafanyaje? Anapambana naye. Na mwanadamu mwenye akili timamu siku zote katika maisha anaishi katika imani. Maana yake katika kuamini. Leo ili swali unaniuliza mimi, hata ukimuuliza mtu wa Yanga atakujibu kana kwamba jinsi ambavyo unafanyaje nilivyokujibu. Ndugu yangu Masatu amezungumza jambo dogo lakini ni kubwa sana. Amesema siku zote shetani akikaa kwenye watu huwa anajiona yeye mwamba, lakini akipata mtu upepo ukimpitia anakumbuka adhabu za nini? Za Mungu. Wako watu leo wanaizungumzia Simba vibaya kwa sababu wao si wana Simba. Lakini watu wao ukikaa nao vizuri, mkikaa wawili wanasema. Kwa hiyo kikubwa ni waombe watu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama siku ya kesho. Waswahili wanasema mbivu Na mbichi zitajulikana.
Mimi nakupa nafasi.
Babu yangu aliwahi kuniachia usia na kuniambia haijawahi kutokea duniani kichwa cha nyoka kikabeba nini? Mzigo. Kesho ndio kesho. Asema leo
Sawa, asemaye leo ni muongo. Mimi nakupa nafasi utusaidie mpanga kikosi cha Yanga ambacho utacheza nacho.
Jambo la kitaalamu la mwalimu wao, na mheshimu mwalimu wao, maamuzi atafanya mwalimu wao, kikosi atapanga mwalimu wao.
Wao wanatamba na wanawapa nafasi nyie, pangeni mnataka mcheze na nani na hao mtakaowataka watashuka uwanjani. Ni maoni kama unavyotoa ya kwako.
Nimesema jambo la kitaaluma mimi naliacha kwa mwalimu wao. Aendelee kupanga kikosi mwalimu wao, aendelee kuwapangia timu yao. Sisi kama Simba Sports, swala la kikosi pia tunamwachia jukumu mwalimu wetu. Sisi kama mashabiki tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kusupport timu. Tunachokiamini kwa maandalizi ambayo yamefanyika, inshallah kwa uwezo Muumba mbingu na ardhi tutapata matokeo mazuri.
Lakini huwa unafahamu mpira unadunda?
Mpira haudundi. Na kama kuna mtu anashuhudia hapa mpira unadunda aje. Mpira haudundi bali mpira unafanyaje? Unadundishwa. Maana yake unaweza kuchukua kuweka chumbani hata miaka 100 mpira unadunda. Akichukua mtu akiudundisha, hakuna mpira duniani unaodunda. Mpira unafanyaje? Nendeni mkashuhudie kesho Simba tunakwenda kudundisha nini? Mpira.
Tutarajie na tutegemee hatutoisikia kauli ya this is football.
Tunatarajia kupata matokeo mazuri dhidi ya mtani wetu. Tunawaheshimu, tunajua ni timu ambayo inaleta upinzani na tunajua Simba na Yanga dabi zinavyokutana, mechi zinavyokuwa, lakini inshallah kwa namna ambavyo maandalizi tulivyojiandaa, tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi yetu tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya mtani wetu kesho.
Naomba nikuulize, watu wengi wanaipa nafasi Young Africans kwenye mchezo wa kesho. Unadhani inatokana na nini? Ila wana Simba wapo ambao wanaamini Simba kesho inakwenda kupata matokeo ambayo ni hitaji lao kuendelea kutetea kile ambacho walikipata kwa msimu uliopita.
Wao bado mitazamo yao, lakini niwakumbushe tu, kesho tunakwenda kwenye mashindano gani? Kesho tunakwenda kwenye ngao ya jamii. Swali la pili wajiulize, mwaka huu ndio ngao ya jamii imeanza? Inasemekana hapana. Tunapokwenda kucheza kesho, maana yake ndani ya timu mbili kuna bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi ni nani? Ni Simba Sports. Alipata ngao hii kutoka kwa timu gani?
Young Africans.
Hayo ndio mambo ya kujiuliza. Kama kuna mtu anachukulia poa, mwache achukulie poa. Lakini kimsingi sisi tumejipanga. Kimsingi sisi tuko vizuri. Tuko sawa sawa. Na tunajua nini ambacho wana Simba tunachokihitaji. Wachezaji wetu wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi mashabiki tunakwenda kufanyaje? Kwa support. Kikubwa niwaambie wana Simba, tiketi bado zipo, tukachukua tiketi kesho, leo na kesho tuende uwanjani.
Hilo ndio yake.
Hivi kati ya Yanga na Simba nani watakuwa wengi zaidi Mkapa unavyoona haraka haraka?
Unajua siku zote ukiuliza katika bakuli unaona kabisa kuna nyama, unauliza hii nini? Itakuwa jambo gumu sana kukujibu hilo.
Lazima uulize, inaweza kawa
Wewe ni mwandishi, kuna jambo mengine upaswe kuuliza. Juzi tu bodi ya ligi imetoa data za msimu mzima uliofanyaje, ulioisha. Ukienda kusoma zile data utajua kwamba nani mashabiki watakuwa wengi. Sasa hilo swali nijibu na mimi jamani.
Wewe Chembela unaonaje nani watakuwa wengi?
Mimi nasemaje? Unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuwa wengi watu kutokana na mvuto wa wachezaji. Kama wataiona timu yao iko chini, hawataingia. Wakiona timu yao iko juu watakuja. Lakini Dar es Salaam Young Africa kujaa watu ni must, kwa sababu wanakuja kuangalia burudani.
Mvuto wa wachezaji.
Alafu kuna kitu kimoja amekizungumza huyu bwana kimenitoka, unajua nimekisahau, lakini ninachozungumza, yoyote anayeuguza mzee wake au ndugu yake, alafu pale hali imeshakuwa mbaya, pale nje kuna watu wamekaa wanasikiliza ndani kunatokeaje. Ndani nimekaa mimi, umeona, nitakapoulizwa nitasema msiwe na wasiwasi. Umeona, mimi nilikuwa na kakaangu mmoja Chamazi Shehe, alikuwa anaumwa tabani sana, mimi nikapigiwa simu nikaenda. Kwenda hali nilikuta ikawa hali mbaya wakati anavutia roho. Haikuchukua dakika 15 wananiuliza ba mdogo vipi? Nikamwambia hali safi. Dakika 3 mbele yake yule mtu akafa. Nikataka kulia, mtu mmoja akaniambia Baadaye wale watu waliniambia, baba mdogo umetuongopea, kumbe baba alikuwa anakufa. Sasa ndio hicho anachokisema huyu, kitatokea kesho.
Kesho hiyo.
Ndio nakwambia mimi, kitatokea kesho. Mimi nikwambie kitu kimoja, huyu amemtosa Masatu, tena amemtosa vibaya sana ujue.
Kumbe
Kwanza nikikwambia kitu kimoja, ndio nikikwambia kitu kimoja, ardhi ingekuwa inasema viapo vya bwana mkubwa huyu vingekuwa vinasema jamani, tumeshachoka kupigwa pigwa hapa na KISUGU. Mitume imetamkwa hapa. Mwisho wa siku anakuja kuuliza, anasema ile si football bwana, mbona Haji Manara alisema haendi Simba, mbona haendi Yanga, mbona kaenda? Itakuwa mimi kusema vile. Watu mimi nikawauliza hapa, mnasemaje nyinyi mlikuwa mnasikiliza mnapiga makofi? Sasa wewe bwana mwachie. Hiyo.
Sikajifunza sasa hivi ndio maana unaona anapiga spana zile.
Sasa hivi sikapiga spana.
Kuna lile shamba la Mkugilo lile hajalirudia tena.
Umeona hizi ndio sasa hivi kapiga spana hizo zingine. Uone watu kuna Wazalamu wanasema ugali na kisamvu, mboga na kuni na chakula kinakuwa kitu hiki kimoja. Wazalamu wanasema majani yale mboga, mti ule kuni, alizini pale kuna muhogo, chakula.
Mboga, emrudia. Na ndio kinatumika ku. Okay. Kwako Mikoi KISUGU. Jana
Nimemaliza Jafet. Sina mjadala, nimemaliza.
mimi nauliza swali kutoka kwa bodi ya ligi.
Siwezi kujibu, nimemaliza.
Kwa nini umalize Mikoi?
Interview nimemaliza. Asalamu alaykum.
Ngoja kaa kwanza Mikoi.
Nimemaliza.
Kaa kwanza, ngoja kaa kwanza.
Nimemaliza.
Sawa, kaa kwanza, kaa.
Nimemaliza shehe.
Kaa. Kaa kwanza KISUGU.
Nasema hivi, mi kwangu nimemaliza.
Mimi ngoja, subiri. Mimi ninalo swali.
Mimi nimemaliza.
Siende kwa mzee Chembea.
No, mimi nimemaliza shehe.
KISUGU sikia, usinikimbie.
Nimemaliza.
Ngoja. Mimi nataka KISUGU.
Mimi nimemaliza shehe.
Wewe ni udhaifu KISUGU.
Bora ubaki kwenye udhaifu.
Ngoja kwanza.
Nimemaliza.
Achana ngoja kwanza.
Mimi nimemaliza. Nimemaliza shehe. Mimi nimemaliza shehe.
Ngoja. Hapa
Naam.
swali moja Mikoi KISUGU, swali moja. Nisikilize sasa hapa mimi.
Naam.
Jamani tutulie. Ngoja, nina swali la kwake. Na swali. Ngoja, KISUGU.
Naam.
Almas Kasongo amezungumza kuhusiana na wasemaji ambao wanaweka comedy nyingi kuliko kuzungumzia mpira. Na hivi sasa kutakuwa kuna adhabu itakayokuwa inatolewa kwa hao kuchukuliwa hatua. Hili limekaa vipi na wewe unalitazamaje?
Ni jambo jema na tuwapongeze sana bodi ya ligi, hususan mtendaji mkuu Almas Kasongo, kwa sababu dhamira na nia kuona namna ambavyo anatengeneza nidhamu kwenye mpira wetu. Kama wako wachezaji ambao wanatoka nje ya mada, wasemaji wanatoka nje ya mada, kuadhibiwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mabadiliko haya ya kanuni, mimi nafikiri ni jambo la kupongezwa. Bodi ya ligi wamefanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Na mabadiliko haya si kwa wasemaji tu. Mabadiliko haya yamekwenda katika nyanja nyingi. Moja katika nyanja ambayo jana nilikuwa napitia zile kanuni, wanasema katika kila timu inayoshiriki ligi ya NBC lazima iwe na wachezaji wawili kutoka kwenye kikosi B. Ile kanuni mimi nime appreciate sana. Nimefurahi sana. Kwa nini? Maana yake tunapopandisha vijana wawili wawili kupeleka katika timu, tuna timu 16 zinashiriki kwenye ligi ya NBC. Maana yake tunakwenda kutengeneza vijana zaidi ya 32. Tunapokwenda kutengeneza vijana 32 wadogo, maana yake wanakwenda kupata uzoefu katika hizi timu. Tunakwenda kutengeneza timu ya taifa 2027 ambayo mimi naamini kwenye mashindano ya AFCON itakwenda kusimama imara na itakwenda kupambana.
Sasa kwenye hilo eneo la wasemaji, nani anaingia kwenye kifungo moja kwa moja?
Tutawaachia wao baada ya kufanya makosa, wao ndio watajua taratibu walizoweka kwamba nani itakuwa amevunja nini hiyo kanuni.
Kwa hiyo tuwaachie wenyewe.
Tuachie wenyewe.
Lakini kuna watu kama wanapiga mstari baada tu ya kusikia ile kauli wakasema yupo mwamba huyo.
Tuheshimu mitazamo yao. Katika mwanadamu duniani, ili kutaka kufaulu kwanza lazima uheshimu mitazamo ya nini? Ya watu. Aidha kuchukua au kutokuchukua, hiyo inabaki katika mtazamo wako. Kama hutaki kuheshimu mtazamo wa mtu utakuwa una shida katika mindset yako.
Kesho sikukuu saa ngapi utakuwepo uwanjani?
Inshallah Mwenyezi Mungu akiniamsha salama, kesho kazi kutakuwa hakuna. Mungu akiniamsha salama, mimi nafikiri saa 5 saa 6 nitakuwa katika uwanja Benjamin Mkapa.
Unaisubiri Simba Sports.
Inshallah, kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi.
Mnyama Joshua Mutale.
Kabisa. SGR.
GR. Tali Stephen Dese Mukwala.